Akorino was formed in mid-1920. The first members of this movement strictly followed the Kikuyu traditional religion. Since their formation, different names and titles caption this movement, some referring to them as Watu wa Mungu or People of God, while others Aroti, to refer to prophecy through dreams, and Arathi, old prophets. The origin and meaning of the name Akorino remains unclear, even among followers of Akorino movement. Some claim that the name was formed from the question Mukuri Nu, meaning who is the Redeemer, which was popular among the early Akorino in the crowd-pulling evangelistic missions. A preacher would ask the crowd, Mukuri Nu, and they would answer, Ni Jesu, meaning it is Jesus. But from the theological studies done by various scholars, the origin of Akorino Church traces back to the current Murang'a County. The history affirms that the church was formed by the four prophets, that is Jason Kanini, Philip Mukubwa, Henry Maina, and Lilian Njeri,
Tunainua mikono kwa sababu wale watu ambao walienda mlimani, that is Mount Kenya, ambao walikuwa ni Wakorino wakiongozwa na Joseph Ng'ang'a, wale wa kwanza, wale Wakorino wa kwanza kabisa 1960s, no, 1880s na huko hivyo.
claiming they had been instructed by God to go for prayer retreat at the foot of Mount Kenya. On approaching River Nyamindi, as they climbed the mountain, it is believed God spoke to Lilian Njeri, the prophet, cautioning about traditional adornments which they had on their bodies.
Hao sasa vile walienda pale wakiwa na mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lilian Njeru, ambapo walipokuwa wakienda mlimani, yeye yule mwanamke hakuwa na kilemba, lakini alikuwa tu na mavazi ingine. Na walipofika pale waliambiwa kwamba huyu mandamu, walikuwa pamoja na wale wazee, achukue vile vitu vyote alikuwa nazo kama vile earrings, necklaces, na aweze kuzitupa ndani ya River Nyamindi. Na sasa pale ndio walienda pale mlimani, na sasa wakaongelezwa na Mwenyezi Mungu wakiwa hapo, na wakaambiwa wakati wanaomba ni lazima wanaume wainue mikono juu namna hivi, nao wamama wakiomba juu. Lilian Njeru alikuwa pale, wakaambiwa wawe wanafanya mikono namna hivi kwa ishara ya kupokea zawadi kutoka kwa Mungu.
The removal of their cultural ornaments and adornments represented the end of their earlier traditional life in order to cross over into a new life in the spirit, which the adherents allege it is in line with the Israelites crossing of the Red Sea. This gives the reason why the Akorino do not wear personal ornaments such as necklaces, rings, bracelets, jewelry, and other adornments or precious metal. As the wave of Akorino movement intensified across the neighboring provinces, the head of state declared a state of emergency, which was followed by several arrests and imprisonment, repatriation to the tribal reserves, and murders and closure of all Akorino churches, objectively to extinguish the so-called sinners of the Akorino movement. By 1927, Akorino had increased in number, getting the attention of the then colonial government. By early 1930s, the colonial government could not tolerate the crowd-moving religion, and this led them to be declared sinners by missionaries, putting the movement on the brink of extinction. In February 2nd, 1934, Joseph Ng'ang'a and his two assistants, Johanna Mung'ara Karoka and Samuel Muimani Njuguna, were shot dead by colonial soldiers at the cave in the Rugu forest in a moment of prayer. What followed was a period of suspicion and persecution till the close of the state of emergency. However, this did not deter them. Instead, the movement grew stronger and thirsting for salvation, believed to deliver the lost soul to the promised heaven. The Akorino preachers were not discouraged. They continued to meet as usual and held evangelistic meetings in the villages and trading centers.
Mr. Campbell, the district officer, advised the Akorino to go about registering the religious organization in order to receive official recognition. Consequently, the Aroti Church was registered in 1959 under the name Holy Ghost Church of Kenya. With the lifting of the state of emergency and the attainment of independence in Kenya in 1963, the Akorino Church took advantage of cessation of official hostility and embarked on a program of spreading the gospel beyond Kikuyu land. The movement became viral, turning mountains of hardened souls to converts, followed by wearing turbans, white robes, and praying as a unique identification of its followers.
Mokorino is the one who started the turban religion, so to say. And then they went to preach even to those sites. But the term Akorino refers to the Kikuyu who have turbans. If you go to the Luo, they call them Watu wa Msalaba. If you go elsewhere, they have a name for those with turbans and that kind of. So those who tie turbans could be all over. The other day we went and we found a church of Akorino in Ukambani. They all have turbans and they all speak Kamba. But would you call them Akorinos? So Akorino refers to the Kikuyus who have turbans.
Wakati wa kuvaa kilemba huombewa ama mtu yote anaweza tu vaa?
Hapana, huwezi vaa, lazima itolewe dhabihu, iko na dhabihu yake.
Ni kwa sababu katika Biblia hata Joshua wakati aliteuliwa kama Mkorino, hata watoto wake pia walivikwa ile kofia, naye baba yao akavikwa ile kiremba na akavalishwa kanjo.
It's the inspiration of the Holy Spirit who inspired the forefathers of this church that God wanted them to be worshiping like that and to be having this turban throughout, whenever they are walking, wherever they are, as a sign that they are servants of God.
But that was not the end. It is believed God also instructed on the kind of investments that were to be used by all Akorino during religious services, as well as the posture of prayer, but there were tight rules to be abided to.
Unaruhusiwa kunyoa
Ndevu?
ama nywele?
Hapana. Hii huwezi nyoa. Yangu nimeapa mpaka niende kule kwa kaburi. Hiyo ni maagizo ya Mungu. Tumeambiwa tusikate, na kitabu inasema hivyo, msinyoe. Si wote nyinyi makuhani kutoka hapa ni kiwango chenyu msinyoe. Hatuwezi nyoa.
The women cover their head with headscarves. For the case of our church, she must put on a white headscarf. Yeah. And then they also have a style of tying it. Yeah. And you can tell from the way they tie it, you can see some difference with others.
After the passing of the founders of Akorino, the structure of leadership has changed over time due to evolution of the church and the splinter groups. The Akorino hierarchy of leadership include bishop as the topmost, archbishop, reverend, pastor, and church elders.
Is that for us, for clergy, you have to be, we go by the Bible. You have to be a husband of one wife. Should you be deviate and we notice that you are having interest with other women, with other ladies, you go to an extent of that you have gone into having sexual intercourse, or you have married a second wife, automatically you cease from serving.
Kuingia kwenye madhabahu huko ndani, huko siwezi, lakini huku kwingine niko na authority ya kuingia ama kukaa, lakini sasa siwezi nikaenda upande wa wazee kwenda kukaa huko, nitakaa upande wa wamama tu.
Mbona ile wakati washirika wanaingia, wamama wanatumia mlango tofauti, wazee wanatumia mlango tofauti, kwa nini?
Wazee wanatumia mlango wao na sisi wamama tunatumia mlango wetu, ni kwa sababu ni kulingana na Biblia.
Biblia yasema vipi?
Inasema wazee sio lazima kuingiana ingiana na wamama, ndio sababu tumeteuliwa, na hiyo ni katika kimila ya Kiisraeli, yani ya Wakorino.
But each rank has terms and conditions tied to it.
When one is deviates from the teaching or from the proper manners, we just excommunicate. The way we excommunicate normal members, if one misbehaves, we also excommunicate clergy. You don't misbehave and continue serving. No, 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 no. That one is even severe. We chase you, we excommunicate you, then we get to filling the post.
Tafadhali, ukikosa hata kidogo, ukijulikana na Roho Mtakatifu utatupwa. Yani si watu watakujua, Roho Mtakatifu atasema huyu
Ametenda hii.
Kwa hivyo out. Hiyo ni kama usharati, yani uzinifu, yani umalaya, mambo ya kunywa pombe, mambo hiyo yote sisi hatufanyi hivyo. Mambo unasikia watu wanakunywa pombe, si hatukunywi. Si Roho Mtakatifu amekataa hiyo yote, ati hii ni divai, hii ni church wine, hii ni hiyo tumewacha kabisa. Hakuna church wine ati sababu imeandikwa church wine, hakuna. Hiyo hatutumii.
Actually, even if you marry a second wife and you are a member of the Akorino Church, you even cease to be a member of the church. You can be excommunicated because it is deemed like you have committed adultery. But if you come to the church, if you get saved while you already have your 2 or 3 wives, then you cannot be told to chase them away. But if you are already in the church with one wife, you are not allowed to get even a half of a wife away from the one you have. So that's it.
The journey of becoming a Akorino member is not easy, as the followers have to abide to strict holy commands while the teachings are inclined in the Old Testament. For instance, women are not allowed to hold any leadership position.
Women will not lead in the what we call major prayers when men are there. When women are alone, they can do their stuff. When men are there, men should lead in the prayers as the Bible says. But in my church, we don't ordain women to be pastors. We don't ordain women to be deacons. We don't ordain women to the clergy positions in the church. But you see in some other Akorino churches where we have a lady who comes up and says, I'm the bishop of this church, I'm a pastor, and she's a lady. And things are changing.
Why is it that in your church?
Okay, I said in my church because it is not happening. Yeah, in my church, we don't have ladies who are in the clergy position. And for the simple reason that some will argue that even Jesus did not have any lady among the 12 disciples. You know, ladies have their own way of life. Men have their own way of life. Like, for example, in my church, when a lady is having her monthly period, she's not supposed to come to the church or to attend a holy function. So what would you imagine if maybe your bishop is a lady, and while we are waiting for her to come and officiate of our wedding, she starts her own things. So we believe, I don't know, somebody will argue and say Jesus cleansed us from all this, that and that. But in my church, as I told you, women don't have those clergy positions.
Wewe unaruhusiwa kwenda kwa madhabahu pale kwa bishop?
Hatuingiagi huko ndani, tunakaa karibu kwa kiti iko karibu, lakini hatuingiagi huko ndani.
Kwa nini?
Kwa maana sisi ni wamama.
Wazee ndo wanaruhusiwa kuingia? Ni maandiko ama ni mila tu ya Wakorino?
Ni sisi. Si maandiko inasema wamama tuwe wadogo kuliko wazee.
Kuingia kwenye madhabahu huko ndani, huko siwezi, lakini huku kwingine niko na authority ya kuingia ama kukaa, lakini sasa siwezi nikaenda upande wa wazee kwenda kukaa huko, nitakaa upande wa wamama tu.
Mbona ile wakati washirika wanaingia, wamama wanatumia mlango tofauti, wazee wanatumia mlango tofauti, kwa nini?
Wazee wanatumia mlango wao na sisi wamama tunatumia mlango wetu.
Bishop Kamuyu supports his statements, alleging it is anchored in the Holy Book.
Sisi tunafanya vile Israeli walifanya huko, ndio sisi tunaendelea kufanya hata sasa, na tunaendelea naye.
Sasa nao wanawake vile nini nilikuwa nakueleza, wako na mlango yao kuingilia, wanaume yao, na sisi tuko na mlango yetu pande hii, hatuwezi kuingilia pande ile ya hao wengine,
Kwa sababu ni kulingana na Biblia.
Biblia yasema vipi?
Inasema wazee sio lazima kuingiana ingiana na wamama, ndio sababu tumeteuliwa, na hiyo ni katika kimila ya Kiisraeli, yani ya Wakorino.
In the book of 1 Timothy chapter 2 verse 11 to 12, let a woman learn quietly with all submissiveness. I do not permit a woman to teach or to exercise authority over a man. Rather, she is to remain quiet. Surprisingly, those in top ranks follow the Akorino customs to the latter.
How long does a bishop serve? Is there a term limit for these ranks?
At the moment, no term limit. Yes, we have not had a time limit.
So once you are a bishop, you can serve forever until you die.
Chances are you serve till you pass on, or till you are incapacitated by age or by illness.
As the movement diversified, recruiting members at all corners of Kenya, the church has since split into several groups, each dressing and praying in its own way. I visited the African Israel Akorino Church. The service is underway. Some baptize their followers through fire and the Holy Spirit, as it was during the time of Pentecost, while others believe in vision, dreams, auditions, and speaking in tongues.
Some who baptize people, dipping them in the water. Others who baptize like we believe in the Holy Spirit, yeah, whereby our baptism just involves shaking of the hand, pronouncing the new name, praying for you, and laying of hands. And we believe you have been baptized. Others will do it in the water. Yeah. Others will use oil, just to try to make some difference. We use the one for laying of hands and shaking of the hand and praying for the name at the baptism. Because you see, and each of these group has a biblical backing. Yeah, like when John the Baptist was baptizing, he used to say, I baptize you with water, but there cometh one after me who will baptize you with the Holy Spirit. You see, but I baptize you with water so that you may repent. But the one who comes after me, that is Jesus, will not baptize with water. So we believe in the baptism of the Holy Spirit.
Ubatizo wetu sisi huwa hatutumbukizwi kwenye maji. Sisi tunabatizwa kutokana na sheria za kiroho, kwa sababu hata ukirudi katika Biblia, wakati Yesu alianza kubatiza watu, hakuwabatiza na maji, aliwabatiza na Roho Mtakatifu. Lakini hizo enzi za kale watu walikuwa tu wakitumbukizwa kwenye maji. Hata wakati huu kuna dini huwa zinatumbukiza watu kwa maji.
Shockingly, despite all the believers believe in the existence of Jesus Christ, the Son of God, images of either Christ or the Virgin Mary remain forbidden in the Akorino Church.
sababu naye sheria inasema tusitengeneze miungu ingine, na tuelewa. Sasa tukileta hiyo sanamu ni kama tunaabudu hii sanamu, si imetengenezwa na mikono ya watu? Na unajua hii sanamu ni kitu ya kubebwa na watu, si kitu ya kujitembeza. Hivyo ile sheria tunaambiwa tusiabudu sanamu, tunaivunja. Tunaelewana? Sisi tuwezi weka mfano tunafananisha na Mungu. Hapana.
From the commandments, 10 Commandments, God forbid man from making an image. He said image of anything under the sea or earth or whatever. Therefore, that one is what we follow. We don't make any image because God is spirit, the Bible records, and those who worship him must worship him in spirit and in truth.
So we worship in spirit. That's why we don't have those. Then I say that why we don't use these necklaces and bangles and all such things, because through the inspiration of the Holy Spirit, God tests them. From the time of Aaron, when he made that molten image and made the people Israelites to worship, and they were even planning to go back to Egypt. So the inspiration of the Holy Spirit says people may tend to go back to the kingdom of darkness. So he warned them not to see anything, but to see Jesus in spirit.
Unlike the Roman Catholic Church, where the topmost leader, known as the Pope, is not allowed to marry, as for the Akorino, marriage union is held with utmost holy laws.
Si tunaoa sababu sisi tunasema ni maandiko inasema mzae
Mjaze
mjaze dunia. Si mimi nasema hatutaoa.
sasa itajazwa na nini tukisema tutaoa? Watoto watatoka wapi?
Huu mtu ukisikia mtu aina hiyo amekiuka sheria ya Mungu, yani maagizo ya Mungu. Si tunaoa, hatuwezi kupretend.
Mko na limit ya bibi wa kuoa? Ni wangapi mnafaa muoe, mabibi wangapi?
Just one.
Kwa viongozi tu ama hadi washirika?
Hata washirika wote wote sisi ni mmoja. Yule mmepewa na Mungu, wewe ukutolewa mbavu mbili, ulitoa hiyo.
Hivyo tu, lakini tuwezi simama katikati ya wawili wameshikana tutenganishe. Hapana, hapana.
Hata hiyo ililetwa na wageni, hiyo ya kutenganisha.
Hatuwezi, tuwezi.
Divorce.
Hiyo tuwezi.
Hatukuwa na divorce zamani.
So ukishaoleka kuna talaka.
Basi
Hapana. Ni watu wakae, kifo ndio itawatenganisha tu, lakini si mambo hii ati watu wamekosana.
kae huko
Hapana.
The clergy do marry. Yes, it is there in the Bible. Paul says you can get married and serve God as well.
Akorino members widely follow the teachings of Leviticus, the third book of Moses in the Bible, that spells out the laws governing daily life. For the Akorino, this is followed to the latter. According to the Akorino customs, the dead is not allowed anywhere close to the holy sanctuary.
fanya hivyo.
Sasa mwili imekufa tunaleta kanisani kumaanisha nini?
Hii dhehebu imeamuliwa na Mungu.
Hapa ni kuabudu kwa Mungu, si kuleta maiti hapa.
Na sasa hii tunaenda kuweka kwa mchanga, ndio hiyo mchanga tena.
Sasa tunaleta kitu kimekufa na kimeoza, tunaleta nyumba ya Mungu kufanya nini? Unaona hapo panastahili? Mwili tupeleke kule inafaa, turudishe vile Mungu ametuamuru kwa mchanga.
Kwa mchanga.
Tena si hapa compound ya kanisa, kule tutazika mwili ni huko tutafanyia hayo yote. Tutoe hapo, tukimaliza tuende tuzike pale.
In our next episode, we focus on the do and don'ts for those venturing in this religion.
We don't take sacrament.
When the need is noted that there is need for a deacon, the whole church prays. Then after the prayer, through the inspiration of the Holy Spirit to the leaders, then they are inspired, the most suitable person is one soul.
Kile asikuli, hata hawa wengine hawezi kula. Sisi hatukuli nguruwe.
Wale ambao wameteuliwa na kuwa viongozi wa kubeba hiyo bendera ndio wanafunzwa yale mafunzo, lakini wengine bado hawajui hiyo maana.
For Culture Quest, I'm Levis Msumba.